Zaidi ya Wakenya 500 wanaishi katika mazingira telezi kwenye nchi jirani ya Uganda. Wakimbizi hao wamedaiwa kutorokea eneo la Bukwo huko Uganda Mashariki baada ya machafuko na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Sasa wameitaka serikali ya Kenya kuokoa kutokana na mauti yanayowakodolea macho. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi kuhusu masaibu hayo.
Eneo la Riwo, wilaya ya Bukwo, Uganda Mashariki. Tunakaribishwa na nyuso hizi za njaa, matatizo na dhiki tele. Pengine ishara tosha kwamba ng'ombe wa maskini hazai. Vizazi vyao vimedaiwa kuwepo zaidi ya kilomita 100 katika kaunti ya Trans Nzoia. Fikra zao zimetawaliwa na matukio ya mwaka 2007 kwenye ghasia baada ya uchaguzi.
Magonjwa nayo imetuzidi hapa, hata saizi mtoto yangu huyu yako mgonjwa kabisa, na hata nimekosa pesa hata ya kupelekea hospitali, sababu hospitali hapa iko mbali kabisa.
Sisi tulibaki tukiwa Wakenya, na ni kwa sababu hatuna makao huko nyumbani, tungelikuwa tumeenda. Tunashindwa tuende wapi?
Mkono wa mauti uko tayari kuwavuta. Mamia hawa ya wakimbizi wamelazimika kupiga hapa kambi baada ya kufurushwa na serikali ya Uganda katika ardhi ya taifa hilo. Ni watu baki tu wanaoishi kwenye amri ya Mwenyezi Mungu, si lolote si chochote.
Baba Uhuru, saidia sisi. Sisi ni watoto yako wa Kenya, tuko Uganda tunateseka. Utusaidie, turejeshe nyumbani, ututetee, utupe makao kweli, watoto wetu wapate elimu. Tumeteseka ya kutosha.
Sasa tumeambiwa tutoke hapa, tutaenda wapi jamani?
Kambi ya Riwo iko mkabala na mpaka wa Kenya na Uganda. Watoto hapa wamelazimika kutembea peku ili mradi watafute matunda ya mwituni ili kupunguza makali ya njaa. Mbavu na ngozi zao zilivyowapauka zitakupa mwanga zaidi kuhusiana na maisha telezi. Ukenya na uzalendo wamekuachia wewe.
Nimewasiliana na Senator Professor Lonyangapuo, anajua ya kwamba tuko hapa. Nimewasiliana na MP wetu Pukose kutoka ng'ambo ile, anajua sisi tuko hapa. Hata ma MCA wanajua. Kwa nini jamani wananyamaza na sisi tuko hapa? Wachukue jukumu, wakuje watushughulikie. Saa hii watoto tangu asubuhi hawajakula chochote, tangu jana. Maji tu na matunda hii ambayo wanakimbia msituni. Hao wakifa mimi nitapeleka wapi?
Hali kadhalika mita chache kutoka kituo cha Bukwo, nyumba hizi za msonge pamoja na malazi haya ya tandika tulale zinawakidhi zaidi ya watu 530.
Our appeal to the Kenyan government to expedite all the process to ensure that they take these people back to Kenya such that they can benefit like any other Kenyan.
Tuliona kwamba serikali ya Uganda haiwatambui watu hawa, huku wakitaka serikali ya Kenya kubeba misalaba yao wenyewe. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Bukwo, Uganda Mashariki.